Kuhusiana na kauli aliyotoa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kusema kwamba yeye hahusiki na mauaji, hajawahi kuua mtu, labda kama amewahi kuua basi ni sisimizi. Ni kauli ambayo kwa nini imekuja sasa hivi, kwa nini imekuja wakati huu ndani ya masaa 48 baada ya Tundu Lissu kudai kwamba shambulio la Septemba 7 mwaka 2017 liliratibiwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi hicho hayati Magufuli, lakini pia akamtaja mkuu wa mkoa wa Arusha kwa sasa ambaye ni Paul Makonda na kuihusisha kampuni ya mawasiliano ya Tigo. Hii kauli tunaweza kuichambua kwamba kwa nini imetoka ndani ya masaa 48. Kupitia kile alichokiongea Lissu huenda kimemfanya Mheshimiwa Samia atafakari kwa ukubwa kwamba leo hii hayati Magufuli hayupo, alafu inaelezwa kwamba ndiye alihusika kwenye shambulizi la kumuua Tundu Lissu, na labda kuna wakati Lissu aliwahi kuongea wakati Magufuli pia alikuwepo hai, na Magufuli alichukulia poa tu, hakuongea wala hakujibu kitu chochote. Sasa yeye ameamua kuweka ukweli wa kile ambacho yeye anakifahamu katika maisha yake kwamba hahusiki na umwagaji wa damu wa mtu yoyote hadi sasa hivi akiwa kama rais. Hivyo ikitokea kama hayupo, isije ikasemekana kwamba yeye amehusika kwenye lolote, kwa sababu wakati huo atakuwa hana nafasi labda ya kujitetea. Kwa hiyo kama ambavyo Magufuli leo hii amefariki, hana uwezo wa kujitetea wala kuongelea chochote kinachohusiana na tuhuma ambazo zote atakazopewa juu ya mauaji. Na hiyo ni kwa sababu tu wakati akiwa hai kuna baadhi ya tuhuma zikiwemo hizi za Lissu zilijitokeza na hakuwahi kukanusha wala kuongea chochote juu ya tuhuma hizo. Kwa hiyo kutokea hapa tunapata sababu kwamba ndani ya masaa 48 Rais Samia yeye amejiweka safi kwamba mimi sihusiki, na kama sihusiki, tafsiri yake huenda pia wakati wowote litakapotajwa au atakapohusishwa na hili, awepo asiwepo, hata sipoongea tena, watu watarudi na kuisikiliza hii video yake ambayo yeye ameeleza kwamba hahusiki na umwagaji wa damu wa mtu yeyote, hahusiki na mauaji ya mtu yeyote. Na hii pia inaleta picha kwamba kile ambacho kilizungumzwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, katibu mkuu Emmanuel Nchimbi, Dr. Emmanuel Nchimbi, alichoeleza kwamba kuna watu ambao wanaigombanisha serikali, chama na wananchi kwa vitendo hivyo vya utekaji, na kieleza kwamba masuala ya utekaji au mauaji hayawezi kuwa yanafanywa au yanaratibiwa na serikali ama na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni kitu ambacho kinawaumiza wananchi. Hauwezi ukawaumiza wananchi kwa ajili ya kuendelea kuwatawala au kuwaongoza, kwa sababu ni hatari ikiwa wanaumizwa na hiyo aina. Kusema kwamba hao watu wamelenga kugombanisha serikali na chama na wananchi, na akakemea vitendo hivyo na kuonyesha kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi hakiridhii, lakini pia na serikali pia akaeleza kwamba mara kadhaa rais ameonya na kutoa makaripio ya vitendo hivyo, na hiyo inaashiria kwamba ukiunganisha na hii kauli ni Rais Samia hahusiki na hivyo vitendo, japo kuna watu wanasema kwamba haviwezi vikafanyika bila yeye kama rais kuruhusu. Kwa hiyo yeye kaamua kuongea akiona kwamba kama asipoongea huenda watu wakasema mbona yeye hakuwahi kuongea, yeye mbona hakuwahi kusema. Kwa hiyo dhamira yake ameizungumza hadharani na kueleza kwamba yeye hahusiki na hatahusika na mauaji ya mtu yoyote, na kama amewahi kuua basi ameua sisimizi. Na hii ina maana gani? Hii ina maana ya kwamba viongozi wote wanaohusishwa na baadhi ya mambo wanapaswa kutoka hadharani wao wenyewe na kujibu, wasubirie watu wawajibie. Ukihusisha kile ambacho alikizungumza kuhusiana na lile swala la huduma za afya, kuonekana kwamba kuna mtu aliwahi kubebwa kwenye tenga, akasema msubirie viongozi wakubwa wawazungumzie. Kwa hiyo anatoa mwanya wa kila anayepata tuhuma asikae kimya, ijibu hiyo tuhuma inayomkabili kuliko kukaa kimya, kwa sababu ukikaa kimya unawapa mzigo watu wengine wa kuzungumzia. Ikiwa yeye amepata tuhuma na alipopata tuhuma watu walikaa kimya, walishindwa kuiongelea, amewapa uhuru pia watu kwamba mimi mnanifahamu, mnajua hicho sijakifanya, basi tokeni zungumzeni kwamba mimi mwenyekiti wenu 1 2 3 sijafanya, na mimi nimezungumza kuwaeleza kwamba mimi sihusiki na hivyo vitendo vya mauaji wala kuua watu. Kwa hiyo huu ni mtihani mwingine pia wa wale wanaotajwa kwenye Masuala ya mauaji, masuala ya mashambulio, wanapaswa kutoka na kueleza kwamba wao hawahusiki ama inakuwaje wanahusishwa na hivyo vitu. Kwa hiyo ni mtihani mzito sana kwa watu ambao wanatajwa. Ikiwa rais mwenyewe katoka hadharani kasema hahusiki, wewe unahitajwa unaekaa kimya, tafsiri yake ni nini? Kwa hiyo ameonyesha mwanga, ameonyesha dira, na hii itabakia kuwa ni hotuba ambayo imemweka, imemsafisha mbele ya kile ambacho kinaelezwa mara kadhaa kwamba anahusika na mauaji, anahusika na utekaji. Sasa watu watakaoendelea kusema wana wajibu wa kudhihirisha kwa ushahidi kwamba tunaposema tunasema kwa sababu 1, 2, 3. Tunaposema tunasema labda kwa sababu yeye urais ni taasisi, hatumaanishi yeye mwenyewe. Wana wajibu wa kufafanua kwa sababu yeye kashafafanua hahusiki. Anahisi kwamba anahusika, basi ana wajibu wa kuthibitisha kwa ushahidi, tofauti na angekaa kimya kama ambavyo imemkuta Rais Magufuli kwamba kakaa kimya miaka mitatu imepita, lakini bado ananyoshewa kidole kwamba alihusika kwenye shambulizi la Septemba 7 mwaka 2017 la Tundu Lissu, kwa sababu tu hakuwahi kusimama na kueleza kwamba yeye hahusiki, wala kwa namna moja ama nyingine hakuwahi kushauri hilo jambo litokee, na kama lilitokea watu walifanya kwa utashi wao. Kwa hiyo kupitia hili sasa lilivyoongelewa juzi, hakuna hata mtu mmoja mwenye clip ambaye labda Magufuli aliwahi kuzungumzia lile tukio au kukana au kukanusha masuala ya mauaji, hivyo wanakosa hata wale ambao wanampenda wanaweza kumtetea kwa namna gani. Lakini kupitia kwa Samia sasa kimepatikana kile ambacho sasa wakati wowote mtu akimzungumzia hata yeye akiwa hayupo anaweza akaplay hiyo video na kuonyesha kwamba kipindi kile alisema hivi, mbona hamkuja na hoja nyingine ya kuthibitisha kile ambacho yeye alikikanusha. Mwanafalsafa mweusi.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.